Yaani mama Kalunte anataka yaani anataka usiku wa jana nikeshekesheshe kama lijinga. Ajui kama mimi ndo baharia mwenyewe. Yaani mfalme mama freestyle kabisa hapa baba Kalunte mwenyewe superstar. Yaani niache superstar hivi hivi. Sasa nimemwacha na kagari kake nimechukua na naenda kuvimba nako. Tena hivi leo nimemtumia message mtoto mzuri Manka. Tukutane maeneo fulani hivi kwanza tuyajenge jenge hapa. Tujue tunafanyeje. Mama Kalunte anataka acheze na akili yangu. Yaani niache ustar, niache warembo wa chumba kama hao. Kisa yeye eti oh kisa nakaa kwake. Mimi ni mwanaume sawa, nakaa kwake na vitu vyake natumia, alafu tutaona sasa atanifanya nini. Nachezea baba Kalunte wewe.
Hii, sijui atapokea. Maana simu inaita tu, inaita tu. Yaani lazima nizungumze naye huyu baba mwenye hicho kibinti kinachotembea na mme wangu huyu baba Kalunte huyu dishi wangu huyu. Nimwambie tu kwamba mtoto wake anapotezewa muda, anaharibikiwa. Maana mimi namjua Elize ali hela zenyewe hana, natumia za kwangu.
Halo, nani mwenzangu?
Kapokea. Alo nani? Alo nani we baba?
Ndio nakusikiliza eti.
Alo samahani. Mimi hapa naitwa Mama Kalunte aka mpaka hapa nashinda kujitambulisha. Mke wa huyu mzee anajizalisha mtandaoni huyu anaimba imba anajiita Baba Kalunte huyu.
Si huyu mtu mzima ovyo.
Ehe, huyo huyo. Sasa mimi hapa nilikuwa nimekutafuta kwamba huyu Baba Kalunte huyu mume wangu huyu mpaka najuta yaani anakatabia kutembea na mabinti wadogo wadogo. Kwa hiyo sasa katika kupeleleza nikakuta binti yako amejaa kwenye mfumo. Sasa katika kujaa kwenye mfumo nikaona nikutafute tu nikwambie kwamba mwanao anapoteza muda. Yaani kama najua amepata sijui mbaba sijui basha, hamna lolote. Hilo zeli linakaa kwangu, kila kitu anakula, mimi ndo naemea, kagari ka kwangu leo asubuhi kakapitia kakaiba kavizia nimelala. Hivi hapo najua atakuwa tu kaenda kukutana na mwanao bila shaka.
Kwanza nashukuru kabisa kwa kunipa hii taarifa, kwa sababu inawezekana ni kweli. Kwa sababu mwenyewe jana usiku Manka alikuwa anaongea na simu na msikia anaongea na simu, alafu sio kawaida yake eti. Kwa hapo nikagundua kabisa huyu atakuwa labda. Na nilikuwa nasikia kabisa, yani nilikuwa na fununu nasikia kabisa mtoto wangu anatoka na lile zee. Sasa nashukuru kuniambia. Mimi nitahakikisha nafuatilia. Yaani hilo swala niachie mimi. Si ni hilo tu?
Ni hilo tu. Kwa hiyo nimeamua nifanye tu usamaria mwema, nikwambie tu kwamba mtoto wako huyo kinaenda kumlamba. Yaani hatapata lolote, atapoteza tu muda. Yaani hivi ninavyoongea sidhani kama binti yako yupo. Lazima kafyatuka naye, maana mzee kafyatuka asubuhi na mapema tu.
Hapa lazima nipige kelele. Yaani haiwezekani mimi nigeuzwe mboga hivi hivi mtoto wa kiume. Hapa hapana kwa kweli. Hapa nipige kelele bora tuje tukamatwe kwa sababu nikikaa kimya hapa. Hapa mambo yatakuwa tofauti. Hii lenye vipara hii inavyonikomalia hivi yani kanikomalia kabisa eti. Hii hapana, napiga kelele. Napiga kelele, yani napiga kelele sasa hivi. Sasa dingile hapa ukipiga kelele kitatulamba wote chali yangu. Hapo unajua kabisa tumepata kaka upenyo kibidi tufyatuke huko afu na unataka kupiga makelele. Kwa basi mtu ambaye kidogo yani azimu sawa lakini ziwe zinachaji kidogo. Yani angalau hata kawemo kidogo kujitambua chali yangu, nataka hata upige makelele hapa ili iweje sasa.
Dingile acha uoga, acha apige kelele. Acha apige kelele tuone sasa, ni tuone panapovuja isi. Acha tu inyeshe tuone panapovuja. Yani hapa mimi niko tayari kwa lolo. We piga kelele afu tuone sasa kama kitatokea chochote. Nafikiri mimi naogopa lolote. Mimi ni kamanda, yani kapteni mwenyewe. Piga kelele afu tuone kama itakuwaje, kama itakusaidia sasa.
Wananigeuza mboga. Wapa huku. Wapa huku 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 tupa huku. Haya mavipara mawili yananigeuza mboga. Kutupa huku. Haya mavipara mawili yananigeuza mboga.
Unasikia hapo hiyo kelele? Basi naomba tufyatuke tuende hapo hapo.
Kutupa huku.
Nadhani tayari ameshajaa kwenye mfumo.
Haya mavipara mawili yananigeuza mboga.
Unasikia hapo? Kweli madam, huyo atakuwa saidi kichwa huyo.
Kutupa huku.
Na najua alipo kwa sababu niliacha nimemfungia.
Haya mavipara mawili yananigeuza mboga.
Hii ni yeye.
Kutupa huku.
Atakuwa yako na menzake anampiga.
Haya mavipara mawili yananigeuza mboga.
Ngoja tena tena napajua madam, twende.
Kutupa huku. Haya mavipara mawili yananigeuza mboga. Amekuja. Aya, hapa kikosi kisha chapwa bomu moja hapa, ili fala limepiga kelele yani.
Tumeisha hapa Dingile, hamna pa kuchomokwe na pa kuchomekea Dingile, hapa ndo tushakutanizwa hapa Dingile da.
Kenyeke, unatoako macho. Yaani ndo mwamba mwenyewe nimeshikilieko bomba sasa. Uamini nachokionepo? Tena sio mzimu. Ndio mimi sasa. Maana mnawasumbua hapo hao. Matahila wenzenu wanakuja wanazunguka zunguka. Sasa ni mimi. Mimi mpaka harufu zenu nazijueko. Yaani nikinusa tu hivi, najua kabisa haya yenye vipara, haya nini. Sasa na kizuri kabisa mmejirundikemo hapa kama nyanya. Ni kuchapa bomu hili, bomu moja. Sasa bila shuruti. Nataka muongozepo wenyewe. Ama kama mnataka mnitumie shuruti, binti wa kikuli hapa, mlingoti chuma, mlingoti jiwe, niko hapa.
Asa Dr. Mkunjo Sura, yani ina maana hapa
Mkono umetua huo. Mama mzazi, huo mkono umetoa kwa Dingile. Hani mpaka nimesisimka iti. Hili ni jeshi lingine Dingile, hili ni jeshi lingine.
Sijakuruhusipo uongeepo. Domo lako funga kama lilivyo. Nimesema kutii sheria sio kuongea. Sitaki kubishana na nyumbu yoyote hapa. Yaani nishavurugwapo kabisa na acha kazi zangu kuwatafuta mwenyinyi. He? Mnatusumbua, mnatoroka, mna. Sasa iko hivi. Yaani kama sura yote naikunja rasmi, nakunja sura moyo mpaka ngozi, mpaka viganja. Mnanielewepo? He? Kwanza Karunde yuko wapi? Wewe na si Karunde? Niko huku madam, niko nyuma.
Unaona bosi? Yaani hata wewe mwenyewe umeona. Yaani unajikutaga mkuli asijui dokta nini, wakati hata hayo makoti meupe hata wauza nyama mabuchani wanavaa, sijui wa nini nini wanavaa. Yaani sasa hivi anajikuta sijui msomi gani? Wewe ushaona wapi mkuli ya msomi? Wewe kazi yao kukuza bucha, kukata mapanga. Sasa hivi anaanza kutu, yaani umeona, ningesema mimi boss, ningesema oh sijui na matatizo naye, lakini wewe mwenyewe umeona alivyo na kiburi, anajikuta sijui nani huyu.
Wewe na wewe una break ya mdomo sawa? Yaani na wewe punguza kihelehele. Wewe na wewe una ukihelehele fulani na uchawa uchawa fulani. Sasa na wewe inabidi upunguze kwa sababu mwisho wa siku wewe ndo unamchokonoa chokonoa sana, yani una uchokonofu fulani hivi. Sasa watu wa namna hiyo mimi huwa siwapendi. Punguza uchawa, punguza kihelehele, punguza kimuhemuhe. Si unanielewa? Kama ana kiburi sawa, kuna muda ni kweli amesoma, ana elimu yake, ni dokta. Wewe si ni katibu tu, ni chawa fulani ambao huna elimu yoyote, tumekuweka hapo ili uwe tu msemaji. Sasa unapojikuta unajua unaongea sana kuliko taratibu, sawa? Uwe na heshima nani, sawa?
Hiyo ni titi for tati mura. Na wewe umekula vya kwako, kazi kushededea vya watu mura. Na wewe kimekuramba sasa, ndo upunguzepo kiherehere. Hiyo ndo titi for tati. Weka ugoko niweke jiwe. Weka jiwe niweke chuma. Na wewe umepokea vyako sasa. Tie fyenge mkono. Fyenye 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 sijui kiburi kiburi. Kumbe huna lolote tu, ni msemaji tu umekaepo, huna elimu yoyote hapo.
Kwanza mi naona kama hapa tunapoteza muda kwa sababu mwisho wa siku nina project nyingi, nina kampuni zingine zaidi ya 8 zinanisubiri huko ili niweze kwenda kuongezea budget na niweze nikafanye mambo ya kufanya calculation ya budget na plan. Kwa hiyo hapa mimi tutawekeza kama bilioni 2 kwa ajili ya kutafuta dawa pamoja na kutoa kusomesha watu kuwapeleka India kwa ajili ya kuja kutoa msaada katika hii hospitali. Kingine tutafuatilia kuhusiana na dawa, tutafanya mchakato. Dawa hizo tutaziagiza kwenye kampuni moja ya MCDA kutoka Marekani, basi italeta na tutafanya namna. Baada ya hapo sidhani kama kuna lingine ya zaidi ya porojo zenu. Mimi ningependa semina iishie hapa, maana na mambo mengi ya kufanya. Alafu kama kutakuwa kuna changamoto nadhani tutawasiliana.
Kweli bosi, unachoongea ni sahihi kabisa tajiri. Wewe ni mtu mwenye akili, mtu ambaye unajua nini unachokifanya, mambo yako yanaenda hivi. Yaani umeongea point ya msingi sana sana sana. Kweli yani huna baya kabisa. Yaani wewe huna baya. Yaani dhambi zako yani nipewe mimi kabisa. Huna baya tajiri, huna lolote, yani huna baya lolote.
Nilijuwepo mura. Sasa wewe ushaanza uchawa wako. Wewe ndo maana nakwambiaga kwamba wewe ni chawa.
Sasa mtu kashaongeepo kwamba kaongea mambo ya msingi ya nini ya kufanyeje anawai semina isheko, wewe ushaanza sijui tajiri una baya una nini. Huo uchawa wako huo, hiyo ndo shida. Yaani ungekuwa na elimu yako ya maana, usingeanza mambo yako ya kuchombeza. Yaani uchawa uchawa tu na ukiherehere. Utakupeleka kokote mura.